Yangu na iongoze nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie kwamba the struggle, kama mwalimu alivyosema, the struggle continue. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Zitto, matumaini jamani.
Nashukuru. Kwanza na mimi ni ungane na Mwalimu Lwaitama kwamba tunawezaje kuimarisha mahusiano yenye tija badala ya mivutano ya kisiasa kati ya wananchi na viongozi. Kihistoria katika nchi yetu mivutano imekuwa ikitoka kwa dola kwenda kwa wananchi. Wananchi wa Tanzania siku zote wamekuwa wakijaribu kujenga mahusiano na viongozi wao kwa namna ambayo wanaona ni ya kistaarabu iliyojengwa kwa misingi ya Kitanzania. Na siku zote dola imekuwa ikireact kwa mivutano. Kwa hiyo ni vizuri sana kama Mwalimu Lwaitama alivyosema kwamba tuweze kuiona hii context vizuri. Najua kwamba Twaweza wameleta hili swali kwa maana ya kwamba tuweze kuweka mazingira ambayo viongozi wanaweza wakakaa, wakazungumza, wakapata majawabu. Lakini kama nilivyosema hapo mwanzo, tukiendelea na tabia ya kuomba na kupewa, tutapewa kile ambacho mtawala anataka. Hatutapata kile ambacho sisi tunataka, kwa maana Watanzania wanataka. Miaka michache iliyopita kwa kuna taasisi nyingi sana ambazo zimeundwa kwa ajili ya kujenga culture ya dialogue, vyama kukaa na kuzungumza. Nadhani mnakumbuka ilikuwa ikitokea tatizo la kisiasa, utasikia TCD wameita kikao na viongozi wanakwenda, viongozi wa vyama vyote. Mara ya mwisho mmetia TCD ni lini? Mara ya mwisho TCD ambao ni umoja wa vyama vyenye wabunge, mara ya mwisho mmeisikia lini? Sababu wakati wa ukuta, wakati kina Heche wanataka maandamano yale ya ukuta, TCD ilijaribu kuita kikao cha pamoja na rais alikataa kuonana na TCD. Rais alikataa kuonana na viongozi wa dini. Hata ili baraza ambalo Mzee Shibuda analiongoza leo, naye ni shahidi hapo. Toka yeye amechaguliwa, mmekaa Mzee Shibuda?
Bado.
Toka amechaguliwa, vyama vyote. Sababu na pale ndipo mahala ambapo watu wanaweza wakaenda wakakaa wakajenga kuondoa hiyo mivutano ambayo Twaweza wanataka tufike kwenye kuiondoa hiyo mivutano. Sasa ni lazima ifike mahala ambapo, na kuna mtu mmoja ameongea jambo zuri sana kwamba labda tunafanya mambo yale yale, nadhani ni Gayo, labda tunafanya mambo yale yale, labda tujaribu mbinu tofauti ambazo zitafanya watawala waweze kuona kwamba matakwa ya wananchi ni haya. Na mwanzoni pale ilizungumzwa issue ya katiba. Sasa kama sisi wote tulishiriki kwenye mchakato wa katiba, licha ya kwamba katiba pendekezwa ilinajisiwa, lakini ilikuwa kuna ushiriki wa watu wote. Vyama vyote kwenye ilani zao wakasema katiba mpya. Kwenye hotuba ya kuzindua bunge, rais akasema ataanzia pale ambapo Kikwete aliishia kumaliza mchakato wa katiba. Mwaka mmoja baadaye naambiwa kwamba mimi sikuahidi katiba. Na tuko kimya. Pasco anasema tumpeleke mahakamani. Kuna mambo ambayo unaweza ukampeleka mahakamani, nakubaliana naye, lakini kuna mambo ambayo yanahitaji a very strong movement ya wananchi bila kujali vyama. Na sasa hivi hapo ukiangalia watu wote mawazo yao vyama, unganeni, as if maisha ya Watanzania wote tuyaweke rehani kwa vyama vya siasa. Wanasiasa ni watu, sio mawe. Wanasiasa wanabadilika, wanabadilika kutokana na maslahi, ambayo ni jambo genuine tu. The struggle must be embedded kwa wananchi. There must be a movement ya wananchi. Sasa sijui watatuongoza hiyo movement tuwaweza? Maana mmesema tuwajibike pamoja, au kitatengenezwa kitu kingine ambao umo watahusika wanasiasa, watahusika taasisi za dini, watahusika nani. Lakini kwenye haya mazingira tunayokwenda, Na nimalizie tu, nilionya mwaka 2016. Nilimsoma Putin. Kila hatua ambayo Putin alifanya ndio Magufuli amefanya. Kila hatua. Putin alianza kuzuia bunge kurushwa moja kwa moja na kuzuia vyama vya siasa kutumia television. Russia television is very strong. Ndio the first step. Magufuli alifanya hivyo. Anazuia bunge, lakini kila shughuli yake iko live. Kila shughuli ambayo State House wanafanya iko live. Kwa maana ni kwamba kuna one message that has to be communicated. Na hii kitu haiwezi tu kwamba eti rais aliamka tu akasema hamna, lazima kuna a strategy behind. Angalia sheria ya vyombo vya habari, the same. Kubana mikutano ya vyama vya siasa, the same. Siku moja kwenye mkutano mmoja nilitamka kitu ambacho sitapenda kukitamka hapa, kwamba kuna tofauti moja tu kati ya Putin na Magufuli. Sitataka kuisema, wengine mtasearch wenyewe mtaitafuta. Kuna tofauti moja kati ya Magufuli na Kagame. Kuna tofauti moja kati ya Magufuli na Meles. Brains. Asanteni.
Mzee Shibuda.
Ndugu zangu wanasiasa, naona tunahitimisha mjadala wetu ambao mada yake ilikuwa ni ujenzi wa uimarishaji wa mahusiano ya tija ya kisiasa ya kati ya wananchi, wanasiasa, viongozi wa siasa pamoja na mamlaka ya dola. Naomba niwafikirishe kabla sijahitimisha. Je, ni hali na sababu zipi ndizo visababishi vya kuaga uaminifu wa mahusiano na kuaga uaminifu rafiki wa kati ya wanasiasa na mamlaka ya dola? Nimeona niwafikirishe. Mimi mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa nina changamoto hii ambayo ningependa niwafikirishe pia na nyinyi, kwa sababu nikiwafikirisha tutakuwa na mtazamo ambao ni wa kugundua tunakwenda vipi. Wazee wetu huwa wanasema ya kwamba bwawa la maji likijaa, ili kuta zake zisibomoke linapumulio. Bwawa la maji likijaa, ili kuta zake zisibomoke linapumulio. Ninaomba tu tushirikiane kuiambia serikali ya kwamba mdharau mwiba huota tende. Whether we like it or not, Watanzania ni Wabantu. Genetically Wabantu si wakorofi, lakini wakichoka ni wabaya zaidi kuliko Hamitics. Ni wabaya sana. Mimi naomba niwaambie leo, Wasukuma wanasemekana ni wapole sana, lakini kura za hapana wakati wa Nyerere nyingi zilikuwa ni kanda ya Ziwa. Na ni Wabantu wapole sana, lakini ni watu ambao hawatabiriki. Je, patokiapo kuhujumiana wanasiasa na mamlaka ya utawala wa nchi ni kwa manufaa ya ustawi na maendeleo ya jamii? Je, ni kukweza uchumi wa taifa na kukweza utaifa wa jamii uishi kwa umoja, upendo na amani? Nimeomba niseme haya ili kuwatafakarisha wale wote ambao wako hapa. Naamini kwamba tunahitaji kutambua visababishi vya hali na sababu za kuwepo mifarakano kati ya siasa na dola. Visababishi vyake ni nini? Maono yangu kuhusu mahitaji ya kuimarisha mahusiano ya wanasiasa na mamlaka ya dola ni haya yafuatayo. La kwanza kabisa, nchi na mmomonyoko wa maadili ya mahusiano ya wanasiasa na mamlaka ya dola kwa sababu ya changamoto ya kukosekana hoja makini ya kujenga makutano ya fikra za wanasiasa na mamlaka ya dola. Hakuna fikra moja. We do not have the Tanzania dream ambayo Mamlaka ya dola inakutana na wanasiasa kwamba the roadmap to our Tanzania dream, we are supposed to be focused kupitia kwamba all the roads should lead to Rome, hata kama itakuwa ina tarmac au ina rough road. We don't have that. Ndio maana nilikuwa kila wakati nasema kwamba jama, tunahitaji elimu ya uraia ijenge mawazo ya kuwa na makutano ya fikra ya wanasiasa na mamlaka ya dola. Madhehebu yana makutano ya mawazo kwenye maono ya vitabu vitakatifu. Waislamu hija wanakutana Meka, uwe Shia uwe Suni. Wakristo wanakutana Bethlehem. Je, Watanzania ndoto yetu ni nini na tunakutana wapi? Kwa hiyo makutano ya ugomvi wa fikra za wanasiasa na mamlaka ya dola, seriously, mimi naomba kusema ya kwamba tuna vacuum. Hatujitambui. Serikali sijui kama inawaelewa wanasiasa wana dream gani kwa ustawi na maendeleo ya nchi, ili na wao wasiwe na hasira ya kuwaona hawa ni maadui zetu. Na je, serikali ya awamu ya tano, je, inaeleweka vipi na ina tafsiri gani kwa wanasiasa ili kwamba ipongezwe au ikosolewe? Kwa sababu everything is unpredictable. Je, wanasiasa wa mamlaka ya dola wana udumavu na uduni wa mfumo rafiki kwa sababu tupo katika mbomoko wa nyufa za haki ya elimu ya uraia? Kwa sababu huwezi ukasema wanasiasa wana mbomoko au mmomonyoko au mporomoko wa haki elimu ya kutomiliki haki elimu ya elimu ya uraia. Je, watumishi wa serikali? Kwa sababu kama mtaanza kuwa kwamba ni waumini ambao hamuijui dini yenu, mtakuwa mnagombana sana. Mtagombana sana. Lakini Watanzania leo mimi nasema tunagombana kwa sababu hatuelewi. Lakini naomba nikumbushe kwamba siasa ndio mazalia ya viongozi wakuu wa mamlaka ya serikali. Siasa ndio mazalia. Je, ni vipi walioko serikalini wajenge uhasama na asilia zao za kuwazaa? Mawaziri kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wamezaliwa na siasa. Sasa kuna kitu gani hasa kinachozaa walikozaliwa wapaone ni hovyo? Niliona hayo ni asemi kwa sababu wanasiasa wanaotaka kufunika kwa kweli uvundo wa maovu wanatisha. Sasa naomba tu nihitimishe kama mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa mawazo yangu kuhusu huu mjadala tuliokuwa nao kwa kusema ya kwamba Tanzania ya Nyerere ilieleweka na ilisifika duniani kwa kuwa na umma wenye desturi za uzalendo na kuwa na watumishi wa maadili ya Azimio la Arusha yaliyoitwa ni utiifu ongofu kwa kulinda uhuru na maendeleo salama ya taifa. Kielelezo ni maadili ya uzalendo na utiifu uliojaa uaminifu katika vipindi vya raha na shida za kudai ukombozi wa bara la Afrika. Tanzania ifahamike kwamba taifa limepata hasara kubwa sana kwa hali na sababu za kutokana na Wizara ya Siasa ya Taifa haijagharamia mwendelezo wa mfumo wa kutolewa elimu ya uraia ambao uliasisiwa na baba wa taifa. Let me be very honest. Mimi niko alasiri. Sisi ndio tulioundwa na baba wa taifa. This nation Tanzania inaishi kwa kukopa watu walioandaliwa kifikra na kupewa ukombozi wa kifikra na baba wa taifa.